CCM oye! Dar es Salaam oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi na mlezi wa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani, mwenyekiti wa CCM wa mkoa, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa wote na viongozi wote kama ambavyo tulitambulishwa, itoshe kusema kwamba itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, la kwanza nimesimama hapa kama mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia nikiwa mkuu wa mkoa ambaye ndio kiongozi wa shughuli za serikali katika mkoa wa Dar es Salaam. Sisi ndio tuliokabidhiwa tuuze duka, wenye duka ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo salamu zangu mimi nitazielekeza katika miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi kutoa salamu kwa ufupi juu ya nini Chama cha Mapinduzi kimefanya katika mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa mgeni rasmi, dhumuni la chama chochote cha siasa ni kushika dola. Hakuna chama cha siasa kilianzishwa kuwahubiria watu habari ya kwenda mbinguni. Kazi ya kwanza ya chama cha siasa ni kushika dola, na CCM ndio iliyoshika dola, na CCM ndio iliunda serikali, na hata anayebeza CCM wamekaa sana madarakani, maana yake CCM ni chama imara chenye viongozi imara, lakini pia na serikali imara, na kwa kazi nzuri zinazoendelea CCM itaendelea kuchaguliwa kwa kazi zake. Kwa hiyo anayesubiri CCM iondoke kwa maneno ni sawa na mtu anayesubiri ndege bandarini. CCM oye! Kwa hiyo CCM itaendelea kufanya mambo na serikali yake ili iendelee kuchaguliwa. Na sisi ambao tunamwakilisha Mheshimiwa Rais lazima tuseme yale ambao tumetumwa na Chama cha Mapinduzi kuyatekeleza katika mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa mgeni rasmi, la kwanza, ili ilani itekelezwe lazima pawe na amani na utulivu. Na toka CCM iundwe baada ya kuunganisha vyama ASP na TANU, nchi yetu imeendelea kuwa ya umoja na mshikamano, na hivyo hivyo mkoa wa Dar es Salaam ni salama kuliko wakati wote. Kwa hiyo Dar bila panyarodi inawezekana na tumeweza. Kwa hiyo nataka niwahakikishie hilo. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye wewe pia ni msaidizi wake wa karibu kwa kutupatia fedha nyingi za miradi mbalimbali katika mkoa wa Dar es Salaam. Nimesimama hapa kutoa ushuhuda kwamba hivi karibuni tulipatiwa fedha bilioni 12.3 kwa ajili ya kujenga madarasa 618 katika mkoa wa Dar es Salaam. Madarasa haya yamejengwa, yanaendelea kujengwa na tumefikia madarasa yote 618 asilimia 70, na mengine tunaendelea kumalizia. CCM oye! Mama Samia oye! Lakini pia elimu bure Imesaidia sana. Niko tayari kuripoti kwenu kwamba watoto 41,487 wa darasa la awali, 88% wameingia katika shule. Lakini pia darasa la kwanza wamekuwa wengi kuliko kile tulichokuwa tumepanga. Wanafunzi 11,000 sawa na 101% wameanza darasa la kwanza. Kidato cha kwanza wanafunzi 74,869 sawa na 85% wamejiunga na shule. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutusaidia fedha kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa shule anakaa chini au anakosa darasa katika mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunashukuru walimu wetu wamepatiwa vishikwambi 17,954. Wamepata vishikwambi na wanaendelea na kazi zao kuweza kufundisha vizuri na wenyewe kujifunza mambo mbalimbali. Kuhusu afya, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Dar es Salaam kupitia fedha za tozo, Mheshimiwa Rais ametoa fedha bilioni 2.5 kujenga vituo 10 vya kisasa vya afya katika kata mbalimbali. Ukienda Kawe, ukienda Goba, ukienda Tuangoma, ukienda Ubungo, kote kuna vituo vizuri vya afya. Yote ni kazi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhusu swala la barabara, tunashukuru awamu ya sita imeongeza fedha kwa TARURA na TANROADS kuona kwamba tunashughulikia changamoto ya barabara. Katika kikao mwenyekiti alikueleza changamoto ya barabara katika majimbo na maasa maeneo ya pembezoni. Tunajielekeza na wabunge wetu wanapambana kuona kwamba tunapata fedha na maeneo yote ya pembezoni ambako hakuna barabara nzuri tupate barabara nzuri. Lakini pia barabara zitakazoendelea kujengwa, ni utaratibu wetu wa kuona barabara zote zikikamilika zikiwa za lami, kuwepo na taa na sehemu za kutembelea watu wafanye mazoezi. Nani kama Chama cha Mapinduzi? Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, zile changamoto za muda mrefu za mafuriko katika mto Msimbazi na eneo la Jangwani, sasa katika DMDP awamu ya pili tunaenda kumaliza changamoto hiyo. Niko hapa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri, kwa safari zake nyingi nzuri za nje ambazo ameshirikiana na World Bank. Tayari fedha za kujenga daraja la kuunganisha kutoka Magomeni mpaka Faya litaanza mwezi Novemba mwaka huu. DMDP awamu ya pili inaenda kumaliza kabisa tatizo la mafuriko pale Jangwani. Wananchi oye! Kwa hiyo hata ile shida ya klabu pendwa ya wananchi pale panaenda kubadilika, pawe pa kijani parudi kama wakati wowote ule, na mafuriko yatadhibitiwa, lakini tutakuwa na daraja la kisasa. Wananchi oye! Lete mzungu. CCM oye! Kuhusu sekta ya maji, Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mamlaka ya maji ya DAWASA wamefanya kazi kubwa. Upatikanaji wa maji ni 92%, lakini mwelekeo na vipaumbele kwa sasa ni kuona maeneo ya pembezoni ikiwemo maeneo unakotoka wewe mwenyewe Msongola na maeneo mengine yote yapate maji kama wananchi wengine wote wanaopata maji.